الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. يقول فضيلة الشيخ رحمه الله تعالى: باب المحرمات في النكاح. Anasema الشيخ أبو عبد الله عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى: huu ni mlango wa wenye kuharamishwa. Huu ni mlango wa wanawake wenye kuharamishwa katika ndoa. Babu almuharramati fi nikah. Huu ni mlango wa wenye kuharamishwa katika wanawake katika ndoa, au huu ni mlango wa wanawake walioharamishwa katika ndoa. Wa hunna qisman, na wao wanawake walioharamishwa wako katika sehemu mbili, mafungu mawili. Muharramatun ila al-abad, yani kwa kuzingatia muda kwa aina mbili. Tukiwagawa kwa kuzingatia muda wako katika aina mbili. Muharramatun ila al-abad, wenye kuharamishwa kwa milele, mpaka milele, hakuna ukomo. Kwa maana kwamba yahrumu nikahuhunna tahriman muabbada la yanfaku anhunna dhalik, kuna kuwa haramu kuwaoa uharamu wa milele, na hilo haliishi, haliondokei wao. Wako aina hiyo. Wa muharramatun ila al-amad, na wenye kuharamishwa mpaka muda maalumu, ni kwa sababu ni haramu kuwaoa wao kwa sababu fulani miongoni mwa sababu. Sababu hiyo ikiondoka, basi itafaa kuwaoa. Kwa hiyo hawa ni aina mbili, mafungu mawili hapa. Falmuharramatu ila al-abad, wenye kuharamishwa mpaka yani kwa milele. Sab'un minan nasabi, ni saba kwa upande wa nasab, lakini kuna chini yake kuna khamsat anwa. Ni vizuri mkadhibiti khamsat anwa. An-naw'u al-awwal المحرمات بالنسب. Katika hao muharramatu ni abad, chini yake yandariju tahta hadha alqism khamsatu anwa'. النوع الأول المحرمات بالنسب، وسيذكرهن المؤلف إن شاء الله، وسيذكرهن المؤلف. المحرمات بالنسب، المحرمات بالرضاع، هذا هو النوع الثاني، المحرمات بالرضاع، كذلك سيرد ذكرهن فيما بعد. المحرمات بالرضاع. النوع الثالث المحرمات بالمصاهرة، المحرمات بالمصاهرة، المحرمات بالمصاهرة، كذلك بينهن المؤلف. النوع الرابع المحرمات باللعان، المحرمات باللعان. النوع الخامس المحرمات بالاحترام، المحرمات بالاحترام. واضح؟ كما هذه الأنواع خمسة أنواع. Kuna waliokuwa ni haramu kwa nasab, almuallif watawataja hao. Kuna waliokuwa haramu kwa sababu ya kunyonya, pia atawataja. Na waliokuwa haramu kwa sababu ya ukwe, musahara, atawataja. Na kuna ambao ni haramu kwa sababu ya li'ani, hawa hata hajawataja hao kwenye kitabu chake, kwa maana ya kwamba mume amemtuhumu mkewe kwa zinaa, kwa hiyo ikafikishwa kwenye mahakama, ikapita masala ya li'ani, wakalaaniana kama ilivyokuja katika suratu Nur. Baada ya li'ani watatenganishwa na itakuwa ni haramu kuoana milele, abadal abidin. Umeelewa? Na namna ya tano, na kuna ambao ni muharram kuwaoa, ni almuharramatu bilihtiram, ni haramu kuoa kwa sababu ya hishma.
Kwa heshima tu haifai kuwaoa. Nao ni wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ummahatul mu'minin. Kwa sababu ihtiram haitafaa kuwaoa. Zawjatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhun, kwa ihtiram ni haramu ila al-abad. Haya, tuendelee sasa. Anasema sab'un minan nasabi, saba, hao wanawake saba walio haramu katika kwa sababu ya nasab, kwa haramu kuwaoa. Saba ni kwa sababu ya nasab, kwa maana kwa sababu ya udugu, mafungamano baina ya hao watu wawili kwa kushirikiana katika kuzawa, katika wilada, iwe ni wakaribu au mbali, lakini kuna kuzaliana hapo. Wa kwanza wahunna al-ummahatu, nao ni kina mama. Wa in alaun, ijapo wakenda juu, mama mama hivyo, ndio maana in alauna, kwa maana mama aliyekuzaa ni haramu kumuoa, lakini utakiwa ufahamu ikitajwa ummahat wanaingia kina nani? Anaingia mwanzo kabisa ni mama aliyekuzaa, kadhalika mama aliyemzaa mama, ka ummi ummi, kama vile mama yake mama, kwa maana bibi mzaa mama. Kadhalika wa ummi al-abi, yani mama yake baba, bibi mzaa baba, pia naye anaingia katika ummahat, na ndio maana imekuja kwa wingi wa ummahatu, hurrimat alaikum ummahatukum. Kwa ummahatukum ni mama aliyekuzaa wewe, mama aliyemzaa mama, na mama aliyemzaa baba. Wa ummul jaddi, na mama aliyemzaa babu. Hawa wote wanarithi, hawa majaddat na ummahati hawa. Na kuna wengine hawarithi kama vile ummu abil ummi. Nani huyo? Huyo ni bibi aliyemzaa babu mzaa mama. Babu bibi aliyemzaa baba, aliyemzaa baba yake mama. Wewe si una mama yako, mama yako si ana baba yake, wewe unamuita babu, huyo babu ana mama yake. Bibi wa mama mzaa baba yake ndio inaitwa ummu abil ummi. Ukisoma mahali kuna ummu abil ummi, huyo pia ni haramu, pamoja na kwamba harithi. Kwa hiyo mabibi wote wale kwa upande wa kuumeni kwa mama yako, kwa baba na kukeni kwake, na mabibi wote kwa upande wa mama kuumeni kwake na kukeni kwake. Unaelewa? Kwa maana kwamba mama aliyekuzaa wewe na mama wa baba, sio? Na mama wa babu, wote hawa ni haramu, ni ummahat. Na kwa upande wa mama hivyo hivyo, mama ni haramu na mama yake mama na bibi yake mama. Wa ina alauna anasema walbanatu wa in nazalna, na watoto wa kike, watoto wako wa kike ijapo wakishuka chini. Kwa hiyo tunatoka katika usuli tunakuja katika furuu sasa. Nao ni albanat, watoto wako mwenyewe umewazaa wewe. Wa banatu alibni, na watoto wako wajukuu zako wa kike wa mtoto wako wa kiume, mfahamu. Kadhalika bintul binti, binti yako mjukuu wako wewe wa kike aliyezaliwa na mtoto wako wa kike, pamoja na kwamba hakurithi huyo katika mirathi, huyu si katika warithi, tamrithi babake. Unaelewa? Binti yako aliyezaliwa kefu, mwangalia atachafua msikiti. Haya, Kwa na binti wa binti na binti ibni, hivyo hivyo. Mfano pia mtoto mjukuu wa mtoto wako, mjukuu wako wa kike, wa mjukuu wako mwanamume, hivyo hivyo na kuendelea. Wote hawa ni watoto wako, wanao hao, yani wale wote ambao wametafarraa na wewe, wamezalikana na wewe, wewe ndiye uliyewazaa. Kwa hiyo watoto wao wa kike ni haramu kuwaoa. Huo ndio ufupi, eh? Ndio maana akasema wabanatukum, kwa wabanatuhunna wa in nazalna wal akhawatu mutlaqa, na madada kwa hali yoyote ile pia ni haramu, awe dada baba mmoja tu au mama mmoja tu au baba mmoja mama mmoja, wote ni haramu kwa kauli yake Taala, wa akhawatukum hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatuhun, na watoto wao, na watoto wao, yani banatul akhawati, watoto wa madada wale haramu. Sawa. Wa banatuhunna wa banatul ikhwa, na banati wa ikhwa, yani watoto wa kaka zako, watoto wao pia ni haramu kuwaoa. Sababu zali banati binti wala akhawatu mutlaqa wa banatuhunna, na banati zao, yani banati wa nani? Wa akhawati zako ni haramu. Dada yako yeye ana watoto wake wa kike, kadhalika na wajukuu zake wa kike, ni haramu kuwaoa. Kadhalika wa banatu al-ikhwa, na watoto wa kike wa ndugu zako. Wewe na kaka yako, ndugu yako wa kiume, watoto wake wa kike, wajukuu zake. Wa inna zanna, hapana, inna zanna wal ammatu, na mashangazi pia ni haramu kuwaoa. Shangazi baba mmoja na baba, mama mmoja na baba, baba mmoja mama mmoja na baba. Wa akhawatu abihi, pia wanaingia katika ammatu. Ni nani ukisema akhawatu abihi? Na dada wa baba yake baba,
Yani shangazi zake baba. Hata shangazi zake baba ni haramu kuwaoa. Wewe utawaita kina nani hao? Mabibi zako, manyanya zako hao. Si baba yako ana shangazi zake, haramu kuwaoa. Shangazi zako wewe ambao ni ndugu zake baba ni haramu. Kadhalika shangazi zake baba ni haramu kuwaoa, ndio maana ya al-ammat. Tena wa in ala, japo wakenda juu, kwa maana shangazi zake babu hivyo hivyo. Kadhalika ammatul ummi, shangazi wa mama, mama yako sana shangazi zake pia ni haramu. Sio bibi wale pia, unaelewa? Lakini shangazi zake mama ni haramu pia kuwaoa. Kadhalika walkhalatu lahu au li ahadi usulihi, na makhalati wale huku watu hutumia mama wadogo na mama wakubwa, wengine hata anti tu katika wameathirika na kizungu, wengine ita mahalo khalo, asili yake ni khala, mfahamu. Kwa khala mama mdogo mama mkubwa, hao ni haramu kuwaoa. Kadhalika mama wadogo zako wewe hapo, au ni mama wadogo na makubwa au mahalo wa mama yako au wa baba yako, wa babu yako mzaa baba au babu yako mzaa mama. Kadhalika na wao wanaingia katika alkhalat, ni haramu kuwaoa. Ndio maana nasema au li ahadi usulihi, kama vile ammatu abi wa ammatu abihi wa ala, wa ammatu ummi wa ammatu ummiha wa in alat, wa khalatu abi wa khalatu abihi wa in ala,
Wa khalatu ummi wa khalatu ummiha wa in alat, namna hiyo. Kwa hiyo hawa ni hizi ni aina saba za watu walio haramu kwa upande wa nasab. Kwa hiyo mtu atakiwa atazame ndugu zake, ajue nasabu yake, asije kaoa ndugu yake. Wa sab'un min ar-radha'i, na saba katika kunyonya. Asema nadhiru al-madhkurat, ni mfano waliotajwa. Kwa hiyo mama aliyekunyonyesha atakuwa ni haramu kumuoa. Bibi wa kunyonya, bibi wa kunyonya anakuja vipi? Yaani mama yake yule mama aliyekunyonyesha wewe, wewe si umenyonya kwa mama huyu, huyu mama ana mama yake, ni haramu kumuoa huyu mama yake ambaye wewe umuita bibi, bibi wa kunyonya huyo. Si kwamba umenyonya kwa huyu bibi, la, umenyonya kwa mwanawe. Kwa huyu ni bibi yako wewe na kwenda juu. Kadhalika albintu min arradha'i, binti kwa kunyonya. Binti wa kunyonya anakuja vipi? Ha? Ule ulionyonya naye wewe anaitwa ukhtu min arradhaa. Na binti wa kunyonya inakuwaje binti? Usilazimishe. Hii haitaki kulazimishwa. Binti aliyonyonyeshwa na mke wako wewe, yale maziwa ni yako wewe. Ha? Sasa mke wako kamnyonyesha binti, aitwa bintu min arradhaa, ni binti wa kunyonya huyu, binti wako wa kunyonya huyu, ni haramu kumuoa. Wa bintuha, na binti yake pia, mjukuu wako wa kunyonya huyu, maadamu mama yake ni mwanao wa kunyonya, basi hata mtoto wake itakuwa yule ni mjukuu wako wewe, haifai kumuoa. Wa bintu libni min arradha'i, kadhalika binti wa mtoto wako wa kiume wa kunyonya. Vipi hapo? Mtoto wako wa kiume na mke wake, sio hivyo? Wakinyonyesha mtu mwingine atakuwa ni mjukuu. Sasa mtoto wa kiume amenyonya kwa mke wako, kwa hiyo ni mtoto wako wa kunyonya huyo, sio? Ana mtoto wake sasa. Mke wako kamnyonyesha kijana fulani, mtoto fulani, akakua, lakini alinyonya kwa mkeo. Huyu ni mwanao wa kunyonya. Kwa hiyo akimwona mke wako ni mama yake wa kunyonya. Sasa yeye akiwa mtoto wake wa kike, maadamu huyu ni mwanao wa kunyonya, basi hata mtoto wake ni haramu kunyonya. Nini kumuoa wewe? Mnaelewa sijui? Haya. Kadhalika kuna al-ukhtu min ar-radhaa, dada katika kunyonya. Sasa huyu ndio yule ambaye mmenyonya pamoja, mmenyonya kwa mama mmoja, mama fulani amewanyonyesha nyote wawili, ima ni mama yake yeye au ni mama yako wewe au mama mwingine, mmekwenda kushirikiana kunyonya hapo. Nyinyi ni ndugu, haifai kuoana kwa mama yake yeye au kwa mama ya mtu mwingine, haifai kunyonya. Kadhalika banatul akhwati min ar-radhaa, watoto wa kike wa dada zenu wataka kunyonya. Kwa hiyo mtoto wake huyo dada yako ulionyonya naye ni haramu pia kumuoa. Wewe na huyo mwanamke mmenyonya mahali pamoja, yeye ana watoto wake wa kike, usitaki kumuoa mtoto wake wa kike maadamu mmenyonya pamoja na mama yake. Kadhalika wajukuu zake, kama vile ilivyokuwa haramu wewe kuoa watoto dada yako, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja, kadhalika ni haramu kumuoa dada yako katika kunyonya na watoto wake wanaosalikana na yeye. Swali linakuja, je, dada yake, yani dada yako anataka kunyonya dada yake, sasa yafaa kumuoa haifai? Itafaa, hakuna kizuizi kwake. Banatul ikhwati min ar-radha'i, kadhalika watoto wa kike wa ndugu zako wewe ulionyonya nao pamoja. Una bwana mmoja mmenyonya pamoja nyinyi, ana watoto wake, sasa haramu kuwaoa.
Al-ammatu min ar-radha'i, shangazi kwa kunyonya. Aja vipi shangazi kwa kunyonya? Amenyonya pamoja na babake, amenyonya pamoja na babake. Kwa hiyo baba amenyonya na mtu fulani, mama fulani, ni haramu kumuoa. Kadhalika al-khalatu min ar-radha'i, nadhani ilikuwa wazi. Kwa hiyo tufahamu hivyo, kwa sababu yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivyo, wanakuwa haramu kwa sababu ya kunyonya wale ambao wanakuwa haramu kwa sababu ya nasab. Hadithi muttafaqun alayhi. Wa arba'un min as-sihri, na wanne ni haramu kwa sababu ya ukwe, pia vile vile ni haramu ila al-abad. Katika ambayo ni haramu kwa sababu ya usihiri, kwa sababu ya ukwe, ni ummahatu zawjati, ni mama wa wake, mama zao wake zako. Mwanamke yoyote uliyemuoa basi ni haramu kumuoa mama yake. Wa in alauna, japo wakienda juu, kwa maana ni haramu kumuoa bibi yake aliyemzaa mama yake au bibi yake aliyemzaa baba yake. Kwa hiyo jaddati wal zawja ni haramu kuwaoa. Kwa ufupi wanaitwa usulu zauja. Ni haramu kuoa usulu zauja min al-inath wa in alauna, katika upande wa wanawake. Kwa ummu zauja na ummu ummiha wa ummu abiha wa in alat wa ummu jaddiha, wote wataingia, na wataingia kwenye kauli yake wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatukum wa ummahatu nisaikum wa ummahatu nisaikum wa banatuhun, na banati zao. Banati zao kina nani? Wa inna zanna, kwa maana kwamba katika ambao wanakuwa ni haramu kuoa kwa sababu musahara ni bintu zauja, binti wa mke wako, haifai kumuoa. Wa bintu waladiha, na mjukuu wa mtoto wake wa kiume pia haifai kuoa, na mjukuu mtoto wake wa kike. Mke wako wewe ana mjukuu wake aliyezaliwa na mtoto wake wa kike au wa kiume, ni haramu kumuoa. Maadamu ni mjukuu wa mkeo, basi kwako wewe ni haramu kumuoa. Na kwenda chini huko Idha kana qad dakhala bi ummahatihin, itakapokuwa amewaingilia mama zao. Kwa hiyo wale watoto wenu wa kuwalea ambao ni watoto wa wake zenu ni haramu kuwaoa ikiwa mama zao mmewaingilia. Allati dakhaltum bihin wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, kama ikiwa umemuoa mama yake na hujawahi kukutana naye, fala junaha alaikum, hapana vibaya juu yenu ukimwacha huyu ukamwoa binti yake, hakuna vibaya. Wa zawjatul abai wa in alauna, na wake wa baba, wake zake baba, japo kwa mke aliyeolewa na baba ni haramu kumwoa. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Katika jahilia ilikuweko hiyo الزوج الممقوت au nikahu الممقوت afwan, au nikahu المقت pia vile vile. Mtu baba yake akifa atamrithi, atawarithi wake wa baba zake, basi mama yake awachukue yeye, wanakuwa ni wake zake. Atambakisha yule mama yake alimzaa tu, wengine wote wake. Wao wanagawana wale makaka wakubwa, mmoja atachukuliwa na huyu, mwingine atachukuliwa huyu, huyu amchukua mama yake huyu na mchukua mama yake huyu, hivyo walikuwa wakifanya hivyo. Sasa Allah akakataza, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, msiwaoe wale walioolewa na baba zenu katika wanawake, kama ikiwa mali ya mausula. Lakini pia imetafsiriwa kwamba ma ni masdaria, kikuwa mausula ni aqrab, kwamba msiwaoe, wala tankihu ma nakaha wala tankihu ma nakaha abaukum, ay allati nakaha abaukum minan Na ikiwa masdaria itakuwa wala tankihu nikaha abaikum minan nisaa, kwa maana msioe zile ndoa za baba zenu katika kuoa wanawake, walikuwa wakiwa ndoa za kijahilia, msioe ndoa kama zile. Kwa kilichokatazwa itakuwa ni ndoa zile za kijahilia. Lakini ikiwa allati kwa maana ma kwa maana ya mausula, basi itakuwa ni wale wanawake waliolewa na baba ndio waliokatazwa, ni haramu. Kwa hiyo kumuoa mama mkwe wake baba ni haramu. Baba amemuoa mama fulani, wewe ukaenda ukamuoa mama yake yule mke wa baba, kuna ubaya gani? Au ukaenda ukamuoa bibi yake, haifai. Wazaujatul abnai, na wake za watoto wako sasa pia ni haramu. Hii ni aina ya nne katika musahara. Wake wa watoto wako wewe, mtoto wako umemzaa mwenyewe, ana mke wake, ni haramu kumuoa mke wake. Kadhalika mjukuu wake, mjukuu wa huyo, yani afwan, yani ni haramu kumuoa mke wa mtoto wako. Kadhalika ni haramu kumuoa mtoto wa mke wa mtoto wako, sio zaujatul ibni, sio afwan, kumuoa mtoto wa mtoto wako, mke wa mtoto wako, kadhalika mke wa mjukuu wako, ndio hivyo itakuwa ni haramu. Kadhalika hata kumuoa mke wa mtoto wako, mjukuu wako wa kiume aliyezaliwa mtoto wako wa kike, ni haramu pia kumuoa, kwa sababu wote ni katika al-abna. Wa in nazalna, ijapo wakishuka chini, min nasabin au rada'in, kwa nasab au kwa kunyonya. Ndio maana akasema wa halailu abnaikum. Kwa hiyo hao, huyo mke huyo wa mtoto wako ni haramu vile vile kumuoa mtoto wake, mtoto wa mke wa mtoto wako, sio mtoto mwenyewe awe ni kwa nasabu kamzaa yeye au ni kwa sababu ya kamnyonyesha. Unaelewa? Unaelewa? Ni haramu kumuoa mtoto, yani mke wa mtoto wako, sio mke aliyeolewa na mwanao wewe, mkwewe, ni haramu kumuoa, hili liko wazi limetajwa. Kadhalika ni haramu kumuoa mtoto wa mkwe wako ambaye ni mke wa mtoto wako, mtoto wake yeye na binti yake, ni haramu kumuoa. Sasa huyu binti inawezekana ni binti yake kwa kumzaa min nasabin, au ni binti yake min arradhaa, kwa kunyonya, haitafaa kumuoa. Ndio maana akasema wa inna zanna min nasabin au radha'in. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba ni haramu kwa usuli zauja kuoa wale mama na mabibi wa mke kwa sababu ya musahara, sio? Kadhalika kuoa furuu ya zauja katika upande wa wanawake ni haramu, yani watoto wa mkeo. Kadhalika ni haramu kuoa kina nani? Wake wa baba na mababu wake zao ni haramu kuoa, ambao ni zaujatul usuli inakuwa. Kadhalika kuoa zaujatul furu'i, wake wa watoto wenu na wajukuu zenu, wake zao ni haramu kuoa. Wal aslu qawlihi ta'ala fi hadha qawluhu ta'ala, wal aslu fi hadha qawluhu ta'ala, na asli katika hili ni kauli yake ta'ala, hurrimat alaykum ummahatukum. Ni wajibu kwa mtu anataka kujua mambo haya kuhifadhi aya hizi. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, wako ngapi katika nasi? Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum Wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Hawa kuna saba, sio? Tayari ni saba. Banatul ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, kwa sababu ya radhaa tayari umeshatajwa wawili. Ngapi hizo? 9. Wa ummahatu nisaikum, kwa sababu ya musahara. Wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Katika aya hiyo 13 imetajwa, lakini kabla ya hapo juu pametajwa mmoja ambaye ni aina moja ambayo ni kwa sababu musahara vile vile, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Na mbele kumetajwa walmuhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum, ametajwa muhsanatu. Kwa jumla watu 15 au mafungu 15 yametajwa pale ambayo ni haramu kuoa. Kadhalika kauli sema yahrum min ar-radha'i ma yahrum min al-wiladati au min an-nasab, muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea Aisha radhiallahu anha na ametaja Imam al-Bukhari katika babu ummahatu allati arda'nakum, na ametaja Imam Muslim katika babu yahrum min ar-radha'a ma yahrum min al-wilada. Kwa inaelezea kwamba ni haramu kwa sababu ya kunyonya kile kinachokuwa haramu kwa sababu ya kuzaliwa au kwa sababu ya nasabu, itakuwa ni haramu. Kwa usije ukadharau masala ya kunyonya, yana umuhimu wake, yatakiwa yadhibitiwe. Kadhalika anasema wa qawluhu, anasema la wa qawluhu la yujma'u yahrum min ar-radha' ma yahrum min an-nasab wa min al-wilada. Amma al-muharramat ila al-amad, na ama waliokuwa ni haramu kuwaoa kwa muda sasa. Faminhunna qawluhu man waradna fi qawlihi, iko kwenu. Faminhunna قوله صلى الله عليه وسلم, na miongoni mwa hao ni wale ni ile kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, hata kusanywa baina mwanamke na shangazi yake, wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina ya mwanamke na khalati na khalo yake, yani mama yake mdogo au mama yake mkubwa, usiwakusanye pamoja, ni haramu kufanya hivyo. Kwenye ila al-amad, kwa maana sasa kama utamuoa huyu ukaishi naye akafa au ukamwacha, basi itafaa kumuoa shangazi yake au khalati yake, itafaa, haijakatazwa. Sijakwambia wewe si mwanangu, wewe umemuoa binti yangu, mtoto wa ndugu yangu, la, yashakuisha yale. Ule ulikuwa ni utawala mwingine. Kwa ammatul mar'a, khalatul mar'a, bintu ukht, binti wa ukhti yake, na bintu akhiha pia haitafaa kuwachanganya pamoja. Kwa kauli yake Taala, wa an tajma'u baina al-ukhtayn, ma'a qawlihi Taala wa an tajma'u baina al-ukhtayn, na kukusanya baina ya madada wawili. Aya imetaja ukhtayn, lakini hadithi imekuja kuainisha na amma vile vile na khala vile vile. Wala yajuzu lilhurri an yajma akthara min arba'in, na haifai, haijuzu kwa mtu muungwana kukusanya zaidi ya wake wanne. Muungwana kuwa na wake zaidi wanne haifai, mwisho wanne. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', kwa maana inshaa ithnatain wa inshaa thalatha wa inshaa arba'a, zaidi ya hapo haitaruhusiwa. Wala li'abdi al-abdi an yajma' akthara min zawjatayn, na wala kwa mtumwa haifai kukusanya zaidi ya wake wawili. Mtumwa alafu atakuwa wake watatu, haifai. Mwisho wake wake ni wawili tu.
La yajma'u illa baina ithnatayn, kwa sababu al-'abdu nisfu al-hurr, nisfu ala nisfu min al-hurr, fala yatazawwaj akthar min ithnatayn. Wa qawlu amma milku al-yamini falahu an yata'a ma sha'a, ama wenye kumilikiwa ama kumiliki kwa mkono wa kuume, yani watumwa sasa wajakazi, falahu itafaa kwake yeye an yataa ma shaa, kuwaingilia kiasi anachokitaka, akamiliki ama ima walmamlukat bil yamin 100, 200 na kuendelea, hiyo ni khiari yake. Ndio maana akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, ikiwa mnaogopea kutofanya uadilifu basi mmoja tu atatosha, au wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kuume, wajakazi wenu, kwa sababu wale hawahitaji kugawa. Mtu anaweza kufanya istimtana mamlukati wake, hakuna mambo ya zamu wala hakuna mambo ya nafaka. Unaweza kuwakusanya tu kama boarding, basi hicho unachokipata hicho hicho, alafu ukamchagua unamtaka katika wao, خلاص. Huyu aambiwa kwamba fanya uadilifu, mbona siku zote huyu, mbona huyu fanya la. Wa idha aslama al-kafir wa tahtahu ukhtani ikhtara ihdahuma, na atakaposilimu kafir na chini yake, na hali ya kuwa chini yake kuna dada wawili, atachagua mmoja wao. Kwa ile hadithi ya Fairuz ad-Dailami, Fairuz ad-Dailami aliposilimu alikuwa na madada wawili, akamwambia ya Rasulullah, inni aslamtu, Mtume wa Allah, mimi ni muslimu, wa tahti ukhtan, na chini yangu kuna madada wawili, sababu tukajahilia walikuwa wachungi mambo haya. Akamwambia talliq ayyatahuma shi'ta, muache yoyote katika hao wawili, mmoja katika hao wawili unayemtaka. Akamwacha mmoja akabaki na mmoja. Au indahu akthara min arba'i zawjat, au yule ambaye ana yeye zaidi ya wake wanne, ikhtara arba'a, atachagua wanne, wa faraqa albawaqi, na atatengana na wale waliobakia, wale waliobaki wale atawaacha. Kwa hadithi ya Ghailan bin Salama, yani hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu akielezea kwamba Ghailan bin Salama alislimu wa tahtahu 10 niswa, chini yake kuna wanawake 10. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khudh minhunna arba'a, chukua katika wao wanne. Katika jahilia alikuwa wana mipaka, mtu ana wake 10, 15, 20. Sasa Ghailan alikuwa ana wake 10, akaambiwa sasa, bwana njoo chagua wanne tu, wengine wote waache. Watahrumu almuhrimatu hatta tahilla min ihramiha, atakuwa haramu kumuoa mwanamke aliyehirimia umra au hija, sio mpaka afungukane na ihramu yake, mpaka atoke kwenye ihramu. Ni haramu kumuoa mwanamke huyo akiwa katika ihram. Wa hadithi la yankihu almuhrim wala yunkahu wala yakhtub, akhrajahu Muslim. Kadhalika walmu'taddatu min alghayr, na mwenye kukaa eda ya mwingine. Walmu'taddatu min alghayr, na mwenye kukaa eda ya mume mwingine. Mwanamke ameachwa na mume fulani, namba moja amemwacha mkewe, wewe namba mbili waje wataka kumuona na huyu yuko ndani ya eda, haifai mpaka amalize, hatta yablugha alkitabu ajalah, mpaka ufikie muda, mpaka ufikie eda muda wake, ay hatta tantahiya, an tantahiya iddatuha, hatta tantahiya iddatuha. Ndio maana anasema Allah, wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, msiazimie kifungo cha ndoa mpaka ule muda, mpaka eda ifike muda wake ishe. Watahrumu wazaniyatu, wazaniyatu ni haramu kumwoa mwanamke mzinifu. Wazaniyatu ala zani, na ni haramu mwanamke mzinifu juu ya mwanamume mzinifu vile vile, wa ghairihi, na asiyekuwa mzinifu, hatta tatuba, mpaka atubie, kwa sababu wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurima dhalika ala almu'minin.
Wa idha tabat az-zaniyatu wanqadat iddatuha halla nikahuha lizani wa ghairi, atakapotubia mwanamke mzinifu na ikisha ida yake, basi itakuwa ni halali kwake yeye kumuoa, kuolewa na mzinifu mwanamme au na mtu mwingine. Unaelewa? Au pana utata? Utata uko wapi? Kwa hiyo hawa ni ambao ni haramu kuwaoa ila al-amad. Maana ya aya aliposema wala wazaniyatu la yankihuha illa zani au mushrik, yani azani la yaqbaluhu illa zaniyatun, illa zaniyatun mithluhu, وكذلك الزانية لا يقبلها إلا زان مستمر على الزنا أو مشرك، فما دامت زانية فحرام على المسلم يتزوجها لأنها قد تدخل عليه أولادا من غيره، فإذا تابت وصاحت توبتها فإنها تحل لمسلم العفيف، وتعرف توبتها بإقلاعها عن الزنا وندمها على فعله وعزمها ألا تعود إليه مرة أخرى. Kwa mwanamke atubie kama yakiwa ni mzinifu, atafahamika vipi kwamba huyu ni mzinifu? Na mambo haya yanakwenda kwa siri. Tayari mwanamke ana mtoto wa zinaa, kwa sababu kwa wanawake ni rahisi kufahamika hili, sio? Nafahamika kwamba huyu amezaa nje ya ndoa. Tabat, ametubu, tauba yake inakuwaje? Ni kwa kuacha, kwa sababu kama ikiwa hakuna ushahidi au hakuna hukumu, hatuwezi kulazimisha kwamba lazima kwanza apigwe hadi. Hadi ni kitu kingine. Kwa ametubu, ameacha jambo hilo, amekiri makosa yake, khalas, atakaa idda, atafanya istibraya, kumtazama kama ni mwezi ni haidha, inakuwa anasubiriwa haidha, basi utamuoa. Umefahamu? Lakini kujichukulia tu juu juu tu ni makosa, ni haramu kufanya hivyo. Watu wengi hawajali mambo haya. Hakuna masala kusubiriana kwamba kuna istibra wala nini, خلاص anamchukua tu mwanamke anamuoa, na hali ya kuwa ni zania maarufu kwa hilo, vile kazaa hapa kazaa pale kazaa, hata akizaa mara moja tu nje ya ndoa ni ushahidi wa kwamba huyu ni zania, kwa haitafaa kumuoa mpaka atubu. Na katika baadhi ya madhhab ambayo ni batil, wanasema watu wakishazini basi ni haramu kuoana milele, kwa sababu aya azaniyatu la yankihu illa zani. Kumbuke ni maibadhi unani, wallahu a'lam, siwezi kuwasemea watu kitu ambacho sina hakika nacho, lakini kitu kama hicho. Wayajuzu aljamu baina al-ukhtayn bilmilki, sio au bado? Watahrumu, naam, watahrumu talaqatuhu thalatha, na atakuwa haramu mtalaka wake aliyemwacha talaka tatu, ushafikisha tatu, ni haramu kumuoa hata tankiha zawjan ghaira, mpaka yeye mwanamke aolewe na mume mwingine. Kwa Kiswahili tunasema hivyo, lakini Kiarabu mwanamke ndio tankiha, aoe mume mwingine, kwa maana aolewe. Wayatauha, na mjami yeye mwingilie, wayutauha wayufariquha, na mwingilie kisha amwache. Watanqadhi iddatuha, na ishi ida yake, amwache kwa khiari yake, isiwe tena kuna tahlili. Tutaona ndoa ya muhallil ni haramu, kuna mipango ishapangwa, bwana wewe muoe, kaa naye miezi mitatu, halafu utamwacha, mimi nikija namuoa. Sasa kama ni mipango haitafaa, kwa sababu ni nikahul muhallil, anakuwa huyu ni taisun mustaar, beberu la kukodisha la kuwazima. Laana Allahu almuhallila walmuhallila la, hadithi imekuja hivyo. Kwa hiyo haifai, lakini kama ikiwa kwa khiari yake, min tibi nafsihi, amemuoa mwanamke ambaye aliacha talaka tatu, akakaa naye kiasi alichokaa naye, basi alipoona kwamba hanifai huyu, au mwanamke mimi sikutaki bwana, wakaachana, akakaa hela ikaishi. Sasa wewe Kama umeshajuta tayari ukaona kwamba ulifanya makosa, nenda kamuoe, kampose. Kubali tafaa, lakini maadamu hajaolewa na mwanamume mwingine haitafaa. Na pengine anaweza akaolewa, lakini kabla ya kukutana naye akaachwa, pia haitafaa. Ni lazima akutane naye alafu baadaye amwache kwa khiari yake. Tumeelewana? Kwa hiyo watanqadhi iddatuha, na ishe ida yake, nao ni thalathatu quru. Wayajuzu aljamu baina al-ukhtayn bilmilki, na itafaa kuwakusanya baina ya wadada wawili katika milki, katika kuwamiliki, ni watumwa. Sasa madada wawili watumwa wanaweza kuwamiliki wote kawa wako. Kuoa haiwezekani ukawaoa wote wawili, lakini kwenye milki haiwezekani, isipokuwa sasa lakini idha watia ihdahuma, atakapomjamii mmoja wao, madada wawili uko nao, sasa ikawa umemwingilia mmoja wao, lam tahilla lahu al-ukhra, hayatakuwa halali. Lam tahilla lahu al-ukhra, hatakuwa halali kwake yeye yule dada mwingine. Maadamu umemwingilia huyu, basi yule mwingine ni haramu kumwingilia, hata yuharrima almawtu'a, mpaka muharamishe yule mwenye kuingiliwa, biikhrajin an milkihi, kwa kumtoa katika milki yake. Kwa hiyo mambo mawili hapo, atakapomtoa yule alimjami katika milki yake akamuuza, ikawa ni milka li ghairi, ni milki ya mtu mwingine. Sasa huyu dada ambaye hakuingiliwa na yeye itakuwa ni halali kwake, kwa sababu yule mjami tayari kishatoka katika milki yake. Au tazawujin laha ba'da al-istibra'i, au kwa kumuoa yeye baada ya kutaka kujitakasa fuko la uzazi. Istibra ni kule kungojea ule muda wa kungojelea utakasifu wa fuko la uzazi. Yani tajuzu kwake yeye kumwingilia huyu mwingine itakapokuwa zawaja almawtu'a, yani au tazawujin, au kwa kumuozesha, sio kwa kumuoa, au tazawujin, au kwa kumuozesha, tazawuji laha, kwa kumuozesha yeye baada ya istibrai, baada ya kutakasika fuko la uzazi, akamuozesha mtu mwingine muungwana au mtu mtumwa akamuozesha. Vipi hapo? Mtu amepata watumwa wawili, ima kwa kuwanunua au katika ghanima, akapata watumwa wawili wanawake, ikawa wote ni wake, na hao watumwa ni ndugu, mtu na dada yake, anaweza akawakusanya akawa yuko nao. Lakini si kwamba kile ukimiliki mtumwa basi utamuingilia tu. Kwa hiyo ikitokea kwamba atamuingilia, ni halali kwake yeye, akamuingilia mmoja katika wao, basi huyu mwingine atakuwa ni haramu kwake kumuingilia. Atakuwa halali huyu mwingine itakapokuwa huyu ameshamtoa kwenye miliki yake kwa moja ya mambo mawili, ima kwa kumuuza, akamuuza kwa mtu mwingine, yule almautu akamuuza kwa mtu mwingine, au akamuozesha mtu mwingine. Umeelewa? Sasa huyu ambaye ghairu mawtu itakuwa ni halali. Sasa kinyume cha hivyo hatakuwa halali. Tumeeleweka? Waradha'u alladhi yuharrimu, na kunyonya ambako kuna haramisha, ma kana qabla alfitami, ni kule kulikokuwa kabla ya kuachishwa. Radhaa ambayo itakuwa ni haramu, inaharamisha kwamba sasa huyu ni ndugu yako kunyonya, ni ile ambayo inakuwa kabla alfitami, yani ndani ya haulaini, ndani ya miaka miwili ile ya kunyonya kabla ya kuachishwa chakula. Ndio maana imekuja katika hadithi anna nabii sallallahu alayhi wasallam dakhala indaha alaiha wa inda Aisha wa indaha rajulun kaannahu taghayyara wajhuhu kaannahu kariha dhalika sallallahu alayhi wasallam faqalat innahu akhi faqala unzurna min ikhwanikum man ikhwanukum fa innama ar-radha'atu min al-majaa'a. Mtu Atahesabika kwamba ni ndugu na mwingine kwa kunyonya ikiwa wamenyonya kwenye kipindi cha utoto kabla hajaanza kula chakula, yani ile ndani ya miaka miwili, yani kwa maana kwamba kipindi kile ambacho hana chakula kingine zaidi ya maziwa, na kama atakula chakula kingine basi hula tu kwa kulishwa, labda amepewa biskuti, amepewa kadha, lakini sio kwamba ndio chakula chake. Chakula chake yeye anachokihitajia kwa wakati ule ni maziwa, lazima anyonye. Kwenye kipindi kile ikiwa mtoto amenyonyeshwa kwa idadi itakayotajwa, basi hao walionyonya kwenye kipindi hicho watakuwa ni ndugu. Lakini mathalan amenyonya tayari ana miaka 7, ana miaka 5, amenyonya kwa mama fulani na mwingine amenyonya kwa mama huyo huyo, lakini ndani ya kipindi na yule nje takriban miaka 5, ala dona, ala wali, ala kadha, haambiwi kwamba wamenyonya pamoja au kunyonya pamoja kwao kwamba kuna haramisha baina yao mambo fulani yaliyotajwa hapo. Umeeleweka? Kwa lazima ikiwa katika kipindi kile kabla alfitami, kabla ya kuachishwa, hayakuna ar-radhaa kabla fitami at-tifli, ni mamoja Fatima kabla al-hawlaini au baada al-hawlaini, ameachishwa kabla ya miaka miwili au baada ya miaka miwili, lakini kabla kwa falibratu al-fitam. Wa idha balagha al-fitam lana radi'u takhiru lahu al-jababiratu sajidin, sio haya. Wa huwa khamsu rada'at, nayo ni kunyonya mara tano, fa aktharu, na zaidi. Kwa jambo jingine kunyonya mara tano, kunyonya mara tano na zaidi. Mara tano vipi sasa? Ni sharti nyingine, antakuna radhaatu khamsan ma'lumat, kule kunyonya kwa ni mara tano kwenye kufahamika. Kwa hiyo chini ya kunyonya mara tano hakuta athir, labda amenyonya mara nne, mara tatu, itahesabika kwamba ni mara moja. Ni mtoto atakapokamata titi lile la yule mama akanyonya yeye mwenyewe akalinyonya, kisha akaliacha kwa khiari yake, itahesabika ni mara moja. Ni mara moja amenyonya vile kwa mkukua ule akashiba au hakushiba. Katika baadhi ya riwaya lakini inatakiwa ni khamsun, ni khamsun maalumat, ingine nasema mushbiat. Kwa mathalan ni mlo wa kwanza amekula, amenyonya mpaka amekata kiu yake, khalas, hiyo moja hiyo. Labda akahitajia tena, alilia au ilikuwaje, akanyonyesha mara ya pili mpaka zikatimia mara tano ndani ya siku moja au siku tano tofauti au miezi, lakini ndani ya kipindi cha kunyonya amenyonya mara tano na zaidi, itakuwa udugu tayari ushaingia, yule ni mama yake kwa kunyonya, na huyo baba mwenye maziwa hayo ni baba yake wa kunyonya, na ndugu watoto wa mama yule ni ndugu zake kwa kunyonya, wajomba yani kaka wa mama yule atakuwa ni wajomba zake yeye kwa kunyonya, dada zake yule mama atakuwa ni makhalati zake kwa kunyonya, hivyo hivyo. Fayasiru bihi at-tiflu wa auladuhu auladan lilmurdi'ati wa sahibi al-laban, atakuwa kwa sababu hiyo yule mtoto na watoto wake. Fayasiru bihi, atakuwa kwa sababu hiyo hiyo ya kunyonya, atiflu ni mtoto wa auladuhu, fayasiru bihi tiflu wa auladuhu, watakuwa kwa sababu hiyo yule mtoto na watoto wake auladan lilmurdi, yani watoto wa yule mama mwenye kunyonyesha, wa sahibi labani, na watoto wa yule mwenye yale maziwa. Mwenye maziwa ni nani? Mama. Ni yule mume ndio maziwa yake. Yule mume ulimuoa mwanamke, anampa chakula, anampa nafaka, yale maziwa ambayo ni yako yako wewe yale. وينتشر التحريم من جهة المرضعة وصاحب اللبن كانتشار النسب، na utaenea ule uharamu kwa upande wa mwanamke mwenye kunyonyesha na yule mwanamke mwenye yale na yule bwana mwenye maziwa yale, yani mume, Kama vile inavyoenea nasab. Kwa hiyo lazima ufahamu hiyo. Lakini hukumu hii inamuhusu yule aliyekunywa yale maziwa, inamuhusu yule yule mwenye yale maziwa. Watoto wake huyu kijana aliyenyonya kwa huyu mama hawatasema kwamba huyu ni bibi wa kunyonya. Itakuwa hivyo, bibi yetu wa kunyonya, itakuwa hivyo? La, haimuhusu. Kwa hiyo itakuwa inamuhusu yule yule tu, duna sharib wa furu'ahu, na watoto wake basi, furuu yake, afwan, duna usulihi wa hawashihi, afwan, kwa maana kwamba itakuwa ni bibi wao wa kunyonya. Watoto wa huyu kijana aliyenyonya kwa huyu mama, watoto wake watakuwa huyu ni bibi yao kwa kunyonya, lakini baba yake yeye, yani usuli yake sasa, hawashi, kaka zake yeye, wajomba zake, nini, ammi zake hawahusiani na huyu. Tunaelewa hapo? Soma. Haina neno, tumalizie inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الشروط في النكاح، وهي ما يشترطه أحد الزوجين على الآخر، وهي قسمان: صحيح كاشتراط أن لا يتزوج عليها ولا يتسرى ولا يخرجها من دارها أو بلدها، أو زيادة مهر أو نفقة ونحو ذلك، فهذا ونحوه كله داخل في قوله صلى الله عليه وسلم: إن أحق الشروط أن توفوا به ما استحللتم به الفروج، متفق عليه. ومنها شروط فاسدة كنكاح المتعة والتحليل والشغار. ورخص النبي صلى الله عليه وسلم في المتعة أولا ثم حرمها، ولعن المحلل والمحلل له، ونهى عن نكاح الشغار، وهو أن يزوجه
Wa huwa
موليته على أن يزوجه الآخر موليته، ولا مهر بينهما، وكلها أحاديث صحيحة.
طيب، بسم الله الرحمن. باب الشروط في النكاح. Huu ni mlango wa shuruti katika nikah, na muradi wake kama alivyoeleza hapa, wa hiya ma yashtarituhu ahadu zawjaini ala al-akhar, ni yale ambayo anayashurutisha mmoja katika wanandoa wawili kwa mwenzake, kwa mwingine. Si shuruti za siha kama tulivyosoma zitangulia. Hizi ni zinawahusu watu wa ndoa. Kwa hiyo hizi zinatofautiana na sharti tulizosoma katika mambo manne. Shuruti za nikah zile zimewekwa na sharia. Sharti tulizosoma katika mambo shuruti za nikah kwamba lazima kuwepo na wali, mashahidi, kadha, yetu tuliyotaja ridha azawjaini, kwamba ni masharti. Masharti yale yamewekwa na ashari. Shuruti tunazosoma hapa ni sharti ambazo zinawekwa na hawa wanandoa wenyewe. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, shuruti za nikah zile zilizotangulia, ndoa haitasihi isipokuwa kwa kutimia sharti zile, lakini sharti hizi ndoa itasihi, bali zitalazimu tu kwa kadiri wa vile walivyowafikiana. Kwa ni tofauti ya pili. Kule ndoa haitasihi ila kwa kutimia masharti haya, hapa ndoa itasihi. Na tofauti ya tatu ni kwamba shuruti za nikah haiwezekani zile ukaziondosha, hazianguki, la yumkinu isqatuha, lakini hizi inawezekana zikaangushwa, ikawa mathalan tumewekeana masharti sisi wenyewe tangu mwanzo, usiwe na kadha na kadha, baadaye ikatudhihirikia kwamba basi haina haja kuendeleza masharti yale, kwa hiyo mkaziondoa, haina neno hiyo. Kadhalika shuruti za nikah tulizosoma pale nyuma hazigawanyiki kwamba kuna fasid na sahihi, hakuna kigawanyo, kisha hizi zinagawanyika, kuna sahihi na fasid.
Kwa hiyo anasema wa hiya ma yashtarituhu ahadu zawjayn ala al-akhar, nayo ni zile ambazo anashartisha mmoja katika wanandoa wawili juu ya mwenzake, juu ya mwingine. Anashurutisha ima kwa maslahi yake au maslahi yao wote, au kwa sababu ya kulazimika, lazima iwe hivyo, kuna dharura au iko haja ya kufanya hivyo. Wa hiya qisman, na masharti hayo kwa aina mbili, mafungu mawili. Sahihun, masharti ambayo ni sahihi na ambayo ni kaishtirati alla yatazawaja alaiha, kama kushurutisha ya kwamba asimuolee juu yake. Mwanamke akaweka sharti, mimi niko tayari unioe, lakini sitaki uniolee mke mwingine. Ukikubali sharti hilo, basi unatakiwa ulitekeleze, sio baadaye mimi bwana nataka kuoa, sio nini, sheria imeamrisha, tumepewa idhini, usiharamishe alihalalisha Allah, ulikubali mwenyewe. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui, wanawake wengi hawajui, haweki sharti hilo, ataleta tabu huko mbeleni, na ajua kwamba kutafika wakati pengine mume anataka kuoa. Lakini lao wangelijua, wangeweka sharti mapema, maana mimi sitaki mke wenza, خلاص, hiyo ni sharti. Umekubali, wanaandikishiana, kama ni kwa kadhi au wapi, ushahidi upo kwamba mwanamume ameshakubali kwamba hataolewa mke mwingine, kadhi imeisha. Kwa hiyo umejifunga kitanzi mwenyewe. Kama uwezi sasa, mimi siwezi, akatafute mke mwingine. Umefahamu? Haya, kashtirati alla yatazawaja alaiha, kwa sababu almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan au ahalla haraman, au la, au asijifanyie suria, kwa maana asijitafutie mtumwa. Sharti hilo kwamba vile vile usiolee mathalan, wala usitafute mtumwa ukamweka kawa mimma malakat yaminukum, wala hiyo ni sharti. Akikubali mwanamume khalas. Wala yukhrijaha min dariha au baladiha, au na wala asimtoe katika nyumba yake au katika mji wake. Nimekubali kuolewa, lakini sitakubali unitoe kwetu, nataka hapa kwetu. Haina neno, mimi haina shida, usije ukafika siku utakumhamisha. Nimekubali lakini siko tayari kutoka nje ya mji wangu. Kwa hiyo ukirudi kwenu, basi nenda kwenu na vyombo vyako na watoto wako au vitu vyako, basi utaniacha hapa. Sawa, haina neno. Khalas. Ukikubali hilo ni sharti mwanamke amelifunga. Kwa hiyo wala yukhrijaha min dariha au baladiha au ziyadat mahrin au nafaqa, au kushurutisha kuzidishiwa mahari au matumizi. Kama watu waolewa ile maharu mithli labda shilingi 100,000, mimi sasa nataka 500,000. Watu walio kwa milioni sasa nataka milioni 5, tukazidishiwe, tafaa sharti hilo. Au matumizi, kwamba ilivyokuwa pengine matumizi ya kawaida ni shilingi 10,000 labda kwa siku, sasa mimi nataka unipe shilingi 20,000 kwa siku katika matumizi wangu, matumizi au nahwi dhalik, au mfano wa hayo. Hayo ni masharti ambayo inaambiwa ni sahihi. Fahadha wa nahwuhu kulluhu, masharti haya na mfano wake yote, dakhilu fi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, ni yenye kuingia kwenye kauli yake sallallahu alaihi wasallama, inna ahaqqa shuruti an tufu bihi, hakika zilizo na haki zaidi katika sharti kuzitimiza, mastahlaltum bihi alfuruja, ni zile ambazo mmehalalisha kwazo furuj. Si mlikubali kuifanya halali, kuifanya halali furuj, basi kama ulikubali timiza sharti hili, kwa lazima utimize. Wa minha shurutun fasida, na miongoni mwa hizo ni sharti ambazo ni fasida, hazifai. Kanikahi almut'a, kama ndoa ya mut'a, akaweka sharti kwamba mimi nitakuoa, nataka niwe kwa muda, lakini kwa sababu niko hapa miaka miwili, basi kipindi niko hapa, basi mimi nitakuoa, nitakuwa mke wangu, ukimaliza khalas, sharti hilo halitakubalika. Kadhalika والتحليل نكاح المتعة imekuja katika hadithi ya Sabura al-Juhani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya ayuha an-nas, enyi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia watu Makka, inni qad kuntu adhintu lakum fi istimta'i min an-nisa, Mimi nilikuwa niwapeni ruhusa nyinyi kufanya muta kwa wanawake. Wa inna Allah qad harrama dhalika ila yaumi alqiyama, na hakika Allah ameharamisha hilo mpaka siku ya kiyama. Faman kana, basi yule ambaye ana indahu, faman kana indahu minhunna shay'an, sio faman kana indahu minhunna shay'un, basi yule ambaye ana yeye katika hao wanawake kitu chochote, falyukhalli sabilahu, basi amwachie njia yake, amwache ambaye ana mke wa muta amwache. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, hadithi ambayo imepokea Muslim. Ka tahlili, na ndoa ya tahlili nayo ni ile katika ndoa za haramu ambayo ni sharti ya haramu vile vile tahlili, ambayo ni mtu anapatana na mwenzake, mtu amemwacha mkewe, talaka tatu zimeisha, fabatta talaqaha, talaka zimeisha, mke amtaka sasa, anakaa anapatana na mtu, bwana wewe nenda kamuoe yule, ukae naye miezi miwili mitatu, alafu mwache, nataka nimuoe mke wangu nimrejee tena. Kwa hiyo wanapatana hivyo, ikiwa ni hiyo ni haramu, haifai, kwa sababu laana Allahu almuhallila walmuhallala lah, ameharamisha Allah, amemlani Allah mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Na wengine wamefanya hivyo wakapata, ukaingia ugomvi mkubwa baina yao. Kamuoe yule tena mahari hapa, alafu mwache tena, kumuoa mke mwache, bwana ambao mwache wewe bado, kwanza subiri bwana, mimi silikwambia umuoe alafu mwache bwana, vipi bwana, bado bwana, wewe subiri bwana, kenda huku wengi huku mke azanaye tu, wafanyaje sasa? Allahu almusta'an. Ndio ile haramu. Washighari, na ndoa ya shighari. Shighari ametafsiri hapa, lakini pia hivyo ndio ya shighari. Wa huwa an yuzawijahu, wa huwa yuzawijahu muwalliyata, nao ni kumuozesha yeye yule muwalia wake, yule aliyekuwa chini ya utawala wake, ambaye yeye ndiye walii wake. Ala yuzawijahu al-akhar muwalliyata, juu ya kwamba amuozeshe yule mwenzake muwalia wake. Yani mimi ni nakuozesha binti yangu na wewe unaozesha binti yako, lakini wala mahara bainahuma, hakuna mahari baina yao. Haina maana kwamba haifai ikiwa wewe umemuoa dada wa huyu kwamba haifai kumuoa dada yake na yeye, itafaa, lakini mkifanya mahari ni furuji, kwa maana maadamu tuoane tu hivi hakuna mahari, tubadilishane, mimi nakupa dada yangu na wewe nipe dada yako. Jahilia walikuwa wakifanya mambo haya na hakuna mahari baina yao. Ndoa hiyo ni ndoa ya haramu na sharti hilo ni haramu. Wa kulluha, na yote na zote hizo ahadithu sahiha, kuna hadithi sahihi na zote hizo hadithi ni sahihi zilizokuja kukataza mambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa ya shighari, naha an nikahi shighari, hadithi muttafaqun alayhi, hadithi Ibn Umar. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa ya shighari. Wallahu ta'ala a'lam. Darasa likofuatia tunasoma babu al-uyubi fi nikahi. Huu ni mlango wa aibu au illa katika ndoa. Tutakuja kujibu maswali yao katika darasa nyingine inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.